Tuko tayari kanisa?
Church, are we ready?
Na niwakaribishe sasa. Tufungue kitabu cha Isaya sura ile ya 63 na ule mstari wa 8 mpaka wa 10.
Let us open. Let us go to the book of Isaiah 63, verse 8 to 10.
Biblia inaandika, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na kwa huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Mstari wa 10 unasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Amen. I will read. He said, "These are my very own people. Suddenly they will not betray me, and they become their savior. In all their suffering, he also suffered, and he personally rescued them. In this love and mercy, he declared them, he left them up, he lifted them up and carried them through all the years. But they betrayed, they rebelled against him and grieved the Holy Spirit. So he became their enemy and they fought against them."
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunaona hii ni habari ya wana wa Israeli,
We see this is the news about the Israelites,
jinsi ambavyo hata Mungu anasemaga yeye ni Mungu wa Israeli.
on how God also speaks himself by calling himself God of Israelites.
Katika vipindi ambavyo alitembea Israeli pamoja na Mungu,
But how the Israelites walked with God,
kuna wakati walimhuzunisha Mungu.
there was a time that they angered God.
Na walipomhuzunisha Mungu, mstari ule wa 10 unasema wakamhuzunisha Roho wake Mtakatifu, hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Verse 10, he said, they grieved the Holy Spirit, so he became their enemy and turned and fought against them.
Nataka tukuonyeshe jinsi ambavyo Mungu ameweka utaratibu wake, na pale unapoelewa Mungu anachotaka au anachoweka au alichoweka, unapokosea Mungu huyo huyo anaweza kuwa adui yako.
I want to show you on what God have put a procedure that men supposed to follow it. But once you go against him, he can turn and become your enemy.
Na Mungu anapiganaje vita na wewe?
And how will God fight you?
Kuna namna Mungu anaweza akapigana na watu bila kujua, lakini wataweza kuona vitu fulani ambavyo naweza nikaongea hapa.
There is a way that God will fight a man, and there is a sign that they will see in their life to know that this God is fighting me.
Kwa mfano,
For example,
wako watu wengi makanisani, sio hapa Vuka Yordani peke yake, wako watu wengi kwenye ulimwengu huu ambao Mungu amewaokoa, ni Wakristo, wako makanisani,
there are so many Christians that are all over the universe that they are in churches.
na wengine ni watumishi wa madhabahuni.
And some of these are the servants of the altar.
Kuna wakati walisimama kupingana na wenye haki,
There are some times that they stood against the righteous.
na wakati mwingine watu wengine walienuka wakaanza kushindana na watumishi wenye haki mbele za Mungu.
And they rise against the servants of God that are righteous ones.
Ninaeleweka kitu nasema?
Am I understood what I'm explaining?
Unaweza ukashindana na mtu bila kujua mbele za Mungu huyo mtu Mungu anamuonaje.
You may fight against someone that you do not know on how God sees that person.
Usipoelewa jambo hilo, Wakristo wengi wameharibikiwa, si kwa sababu shetani amewaharibu, ni kwa sababu wao hawakujua mipaka yao na watu wengine.
A lot of Christianity have been doing this wrong because they do not understand on how these people are in the eyes of God. So when you rise against them, you are rising against God.
Unapopingana na mtumishi
As you fight with a servant,
ambaye mbele za Mungu, Mungu anamuona ni mwenye haki wake,
that before God, God sees that person that is a righteous one.
Unapopingana na mtakatifu
As you go against an saint ones,
ukasimama kumnenea maneno ambayo wewe unavyoona, lakini kumbe mbele za Mungu, Mungu anamuona ni mtakatifu wake, ni mtu wake mwenye haki,
you stand and they curse words or utter evil words against this person. But when God is looking at that person, he sees an unrighteous one.
utapata vita mbaya na Mungu na wala sio na shetani.
You're going to have a very bad battle toward God and not with a Satan.
Na vita yenyewe itakuwaje?
And how will you understand this?
Mungu haji tu kukupiga kibao paa kama mwanadamu.
God cannot come and slap you as a man will.
Kama ni mtumishi ambaye Mungu alikuamini, lakini ukainuka kuanza kushindana na mtumishi mwingine ambaye naye Mungu anamwamini ni mwenye haki, sikiliza, vita vile vinakuwa sio wewe na yule mtumishi. Mungu anabadilisha, inakuwa ni wewe na Mungu ndani ya yule mtumishi.
If you're a servant and you stand against another servant of God with the evil words or evil thoughts, but when God is looking on that servant, is an unrighteous one. The battle do not come between you and that servant, it becomes between you and God.
Nimeeleweka kitu nimesema?
Am I understood?
Hata kama ni mtoto wa mtu,
Even if it's someone's child,
mwelewe kwanza kwenye ulimwengu wa roho,
understand the child in the realm of the spirits.
ndipo unaweza ukasema lolote unaloweza kusema.
Then you can say anything that you like to say.
Unaweza ukamsema mtoto wa mtu, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamuona ni mwenye haki wake.
You may point a finger in someone's child, but in the realm of the spirit, God sees a child as a righteous one.
Au ukamuona baba tu,
Or you can see a father,
kumbe mbele za Mungu ni mwenye haki mbele za Mungu.
but in the eyes of God, he is a righteous one.
Hata kama yeye mtu huyu hasimami madhabahuni, lakini huyo mtu mbele za Mungu ni mwenye haki.
Regardless if he stands on the altar or not, but in the eyes of God, he is a righteous one.
Unapofanya namna hiyo, kushindana na mtu huyo ambaye hujamjua ulimwengu wa roho,
As you do that, competing against someone you not know of the realm of the spirit,
Mungu anainuka kuja kushindana na wewe,
God gonna stand and fight you.
hata kama na wewe ni mtu wa Mungu.
Even if you're a child of God.
Unanielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Umenielewa vizuri kitu nasema?
Are you getting the point?
Na matokeo yake ni nini Mungu anapoanza kushindana na wewe?
And what will be the result once God starts fighting with you?
Mungu anashindana na wewe kama sehemu ya kumtetea yule ambaye umeinuka kumpinga, kumnena vibaya pasipo kujua yeye ni nani mbele za Mungu.
God gonna stand, take the battle on behalf of the person that you're fighting without knowing who is that person in the eyes of the Lord.
Kama wewe unayempinga huyo mtu, wewe ni mtumishi,
If you are the one that outcasting the other person and you're the servant,
utaona huduma yako inakufa ghafla.
you will see your ministry dying suddenly.
Lakini kumbuka Mungu ndiye alikupa hiyo huduma.
But remember, it's God that gave you the ministry.
Na utakuwa unatafuta imefia wapi, mbona Mungu hajifunui? Kumbe wewe ulipingana na mwenye haki wa Mungu ukamwonea, alafu Mungu naye akainuka kupitia yule mtumishi akakupinga. Kwa hiyo akikupinga, huduma aliyekupa inakufa.
Now, God gives you this ministry, and once you're fighting against a person that is a righteous one for the God's eyes, God will rise and fight you. Even if he gave you the ministry, it's going to die.
Kwa hiyo hata mtu mwingine kama alikuwa ni uchumi wake ni mzuri,
Even some people, even if you're financially well,
kwa sababu ameinuka kushindana na mwenye haki
for you have a right to fight against a righteous one, knowing or unknowing.
kwa kujua au kutokujua, unakuta ule uchumi wake uliokuwa mzuri, uchumi wake unaharibika.
You find how well you were before financially, now you become destroyed everything.
Utamtafuta shetani na kumkemea na kufanya nini, hauwezi kusogea, maana umepingana na Mungu aliyekuwa amefungua mlango juu ya uchumi.
You're going to start fighting Satan and they rebuke him, but you have opened the door by yourself.
Unanielewa kitu nasema?
Are you getting the point?
Kwa hiyo usimseme mtu yeyote kwa kumuonea, kwa kumsengenya, kwa kumshusha, wakati hata humjui ulimwengu wa roho Mungu anamuonaje mtu yule.
Therefore, do not oppress anyone regardless of the age, because you do not know on how God sees this person in the realm of the spirit.
Ninaeleweka kitu nasema?
Am I understood what I'm explaining?
Wengine wanasema si ni mtoto wangu tu huyu.
Some they say, it's just my child.
Mungu ameruhusu apitie kwenye tumbo lako.
God have allowed this child to pass through your womb.
Mungu ameruhusu apitie kwenye kizazi chako.
He allowed her or him to pass through your generation.
Lakini kwa kweli kama ni mwenye haki mbele za Mungu,
But surely if he is an unrighteous one before God,
utaona hata kama ni mtoto wako, Utaona mambo yako yanaanza kuharibika.
You will see even if that child is yours, your things will start to be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unapomsema vibaya huyo mtu au yule mtoto,
And as you speak evil against that child,
ndipo unaanza kuona familia inaanza kuharibikiwa.
is then you see the family start to be scattered.
Ninaeleweka?
Am I understood?
Kitabu cha Hesabu sura ya 12
The book of Numbers, chapter 12.
tunaweza tukajifunza hapo kidogo.
We may learn there a little bit.
Kumbuka haya ni matamko ambayo Mungu ananipa kila wakati wa siku ya Jumatano.
Remember, this is a declaration that the Lord gives me every Wednesday.
Ukiyashika yatakusaidia sana.
If you get a hold of what I'm saying, it will help you.
Na usipoelewa, watu wengi wamekaa miaka wakapewa vitu vizuri na Mungu, ghafla unakuja kuinuka juu ya mtu fulani ambayo kumbe ni mwenye haki, unakuja kujikuta vya kwako vinaporomoka, kumbe unashindana na Mungu aliyekuwa amekupa, akaona basi kumbe wewe hufai kuwa wakili wa Mungu.
You may not understand this, but God may have invested a lot in you. And then when you fight against an unrighteous person, God will come and take everything that he gave it to you. And then you see the other person rising.
Ninaeleweka kanisa?
Am I understood, church?
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people are understanding?
Hesabu sura ya 12 ni mfano wetu
The book of Numbers, chapter 12, is our example.
ambao ndio itaweza kutusaidia kuona.
Is this that can help us to see?
Hii ni habari ya watumishi wa Mungu
This is a news about the servants of God.
wakainuka kumsema mtumishi mwingine wakati walikuwa timu moja.
They arise against one person while they were one team before.
Ndio maana ni jambo la hatari sana kwa viongozi kuinukiana, kusemana wao kwa wao, hawajui kitu ambacho wanafanya, inaweza kikawateketeza huduma zao.
That's why it is a dangerous thing for servants of God that are in the one team to rise against each other. It's something that may kill them.
Hawa ni watumishi ambao Mungu mwenyewe aliwachagua.
These are the servants that the Lord himself chose, appointed them.
Anaitwa Miriam na Haruni na Musa, na wote walikuwa ni ndugu.
First is Miriam, Aaron, and Moses. They were all siblings.
Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10,
The Bible speaks from verse 1 to 10.
kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Then Miriam and Aaron rise and speak against Moses of his wife, because he married from a tribe of Cushite.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
They said, is he speaking only through Moses? He isn't speaking through us too.
Angalia, Bwana akasikia maneno yao.
And the Lord heard their words.
Akasikia masimango au maneno na kashifa na usengenyaji waliokuwa wanamsengenya Musa.
God listened to the gossip that they were gossiping against Moses.
Biblia inasema mstari wa 3, basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi.
And the Bible speaks in verse 3 that Moses was a humble and a quiet man more than any other person on the earth.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje.
The Lord immediately spoke to Moses, Aaron, and Miriam and said, go out to the temple, and all three of you. So all three of them went to the temple.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
The Lord stood on the pillar and called all of them, and they came out.
Unapoinuka kwa mwenye haki, Mungu huwa anashuka kutoka mbinguni kwenda kumshughulikia huyo mtu.
Once you descend on someone righteous person, the Lord will also descend to fight on behalf of the person that you're trying to oppress.
Angalia hapa, Biblia inasema mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama mlangoni kuwatafuta hao watu, kuwaambia tokeni huku nje.
The Lord descended in the pillar of cloud and they stood and they called the two to come out.
Mstari wa 6 anasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
He said, listen, I say, If there is a prophet among you, I will speak. The Lord will reveal himself through vision or dreams. But it is not the same way with my servant Moses. I will speak to him face to face.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
I speak to him voice by voice, face to face, and not in parable. And why are you rising against my servant Moses?
Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake.
The anger of the Lord waked on them, and he left.
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma.
And the cloud of the Lord left above the temple of the Lord. And Miriam became sick. He had a leprosy. And when Aaron was looking at him, he saw Miriam. He was leprosy. He became white as a snow.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Umeona habari hiyo?
Have you seen this news?
Hawa wote ni watumishi wa Mungu,
They were all servants of God.
lakini wakainuka wakamwangalia Musa kibinadamu, wakaanza kumkosoa.
But they looked at Moses and as they started describing him physically,
Na walikuwa wanamsema juu ya kuoa kwake mwanamke yule Mkushi ambaye inasadikika alikuwa anatokea Ethiopia.
they were gossiping about his wife, of where the wife comes from.
Na walikuwa kibinadamu wana halali, kwa sababu sheria ya Walawi hakutakiwa Myahudi kuoa mwanamke wa kimataifa.
They were right because in the law of Jewish, a Jewish couldn't marry from another tribe.
Lakini hawakumuuliza Mungu kwa nini Mungu alimruhusu Musa amoe mwanamke Mkushi.
But they did not ask God, why did you permit Moses to marry from another tribe?
Wakaanza kumsengenya, kumnena vibaya.
They started gossiping. They uttered words.
Biblia inasema Bwana akasikia.
And the Bible says the Lord, he heard the voice.
Mungu huwa anasimama sana kwa mtu mwenye haki.
God is tuned faithfully to a righteous one.
Haijalishi watu wangapi wana vipawa vingapi, ukianza kumnena mtu hata kama ni mdogo, hata kama ni mtakatifu, ukaanza kumnena wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni kardinali, wewe ni mtume, wewe ni mwinjilisti, ukianza kumnena kinyume, kama yule mtu ni mwenye haki, nataka nikwambie hivi, huyo mtu Mungu atasimama upande wake.
It doesn't.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia haki na uungu wake aliyowaachilia yule kwa yule mtu. Kwa hiyo Mungu huwa hajipingi mwenyewe. Wewe uliyeanza kumpinga ndio atasimama upande ule kukupinga wewe.
For God do not take aside once people are righteous. But once you stand against another, regardless of the age, if you point a finger, you're so and so and so, God will descend and stand on the side of the righteous one.
Nimeeleweka jamani?
Is it understood?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema Mungu ni mwenye haki
That's why the Bible says God is a fairness God.
na anasema hana upendeleo.
And he doesn't take sides.
Kwa hiyo hawezi kumtembelea mtumishi kwa sababu anamuonea mtu fulani, kwa hiyo ampendelee kwa sababu yeye ni mtumishi. Haiendagi namna hii. Angalia watumishi wengi huduma zao zilikufa kwa sababu waliposimama saa ingine kwenye madhabahu wakatumia anointing walionao kwa ajili ya kuumiza watu wengine.
Even
Mungu anakwendaga kusimama juu ya wale watu kuhakikisha anakupinga wewe, haijalishi alikuita kwa moto wa kiasi gani. Mwisho kitakachojulikana, utaona huduma inakufa, utaona mafanikio yanaanza kufa, utaona kibali kinakufa, utaona kila kitu kinaanza kufa, silence. Kumbe Mungu amekupinga wewe. Ni afadhali upingwe na shetani, utakuja kumkemea atakimbia, kuliko kupingwa na Mungu, maana hataondoka, kila kitu kitaharibika.
If some servants of God, they use the anointing that God have released in them to outcast others. And once you do this, God will not take your side just because you're serving him. He will descend and stand to the people that you're outcasting. And this, you're going to know the Lord will leave you. And how you will understand that is that your ministry will start to die.
Nani ananielewa kitu nasema?
Is there any person that is understanding to this place?
Ndugu zangu, nataka niwaambie,
My brothers, I would like to say this.
Mungu hanaga upendeleo.
God, he does not take sides.
Anaangalia makusudi yake.
He looked into his purpose.
Haijalishi ataachwa na watu wangapi,
Regardless how many people will abandon him.
haijalishi wangapi ambao alikuwa Kiasi kwamba ni utukufu wake. Haijalishi wanapokaa kinyume, Mungu anakaa nao kinyume. Haijalishi Mungu ataibika kiasi gani.
Regardless of the presence of God, how huge it was upon you, the anointed of God, how it was great upon you. But once you oppress the people of God, God gonna defend them and they let you aside.
Kaa kwenye makusudi ya Mungu, maana yeye ni mtetezi wako aliye hai.
Abide to the purpose of God because He is a defender, the truth one.
Amina.
Amen.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Zakaria
That's why he's speaking in the book of Zechariah, verse 2.
sura ya 2. Ngoja tusome hilo neno, watu wa Mungu.
Let's read that.
Zakaria.
The book of Zechariah.
Kwa Zakaria sura ya 2.
The book of Zechariah chapter 2.
Tutafute na ule mstari wa 8.
And let's read verse 8.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
The Bible says, after a period of glory, the Lord of heaven army sent me against the nation whom oppress you, he said, anyone who harm you harms the most precious people in my eyes.
Amen.
Amen.
Umeona ule mstari wa mwisho anasema maana yeye awagusaye ninyi. Hebu sema yeye awagusaye ninyi
Whoever that harms you,
aigusa mboni ya jicho lake Mungu.
He touches the eyes of the Lord.
Ukiwa mwenye haki,
If you are the righteous one,
Mungu atakupigania.
The Lord will fight against your battle.
Haijalishi unakutana na vita vikubwa kiasi gani.
Regardless how many battles are before you.
Haijalishi unazingirwa na majeshi ya vita kiasi gani.
Regardless of how many armies are surrounding you.
Na yana nguvu kiasi gani.
And how powerful they are.
Wewe kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
Stand to be a righteous one before the Lord.
Moyo wako usiwe na sababu yoyote ya kumlaumu mtu. Usimama kwa uaminifu kwa Mungu. Mungu atafanya njia juu yako na maadui wataibika mbele ya macho yako.
Let your heart carry no vengeance against anyone. Stand to be a righteous one, and you see the Lord descend and fight your battles, and your enemy will be ashamed before your eyes.
Ukiona mume wako ni mtumishi,
If you see in you that you're a servant, that you have a part of a servant in God, and it's an righteous one before the Lord,
ana sehemu ya utumishi, na ni mwenye haki mbele za Mungu, usimsengenye, usimseme pembeni.
do not gossip against them. Do not speak against them.
Watu wengi wamekoseaga sana, wamewasema waume zao ama wake zao bila kujua ndani yao wana agano gani mbele za Mungu. Wanajikuta wao walichokuwa nacho kikaharibika, wakabaki kama wamama wa mtaani.
Some women or men have done this wrong by speaking against their wife or speaking against their husband, and knowing that what they carry in them, it's from the Lord, and that they find themselves what the little they had being destroyed.
Nimeeleweka kitu nimesema?
Is it clear of what I'm saying?
Wewe angalia Musa na Miriam. Musa alikuwa ni kiumri, kifamilia Musa alikuwa mdogo, Miriam ni mama mtu mzima.
Now see about Moses and Miriam. Physically, Miriam was the elder sister of Moses, meaning he was a younger brother.
Kwa hiyo ni ndugu.
So they were siblings.
Unaweza kumuinukia ndugu yako kwa sababu unasema mwokovu gani huyu, Mkristo gani huyu, lakini kumbe ana kusudi la Mungu. Nataka nikuambie bora unyamaze, maana kila ulichonacho kitapukutika. Kumbe Mungu anakupinga wewe kwa sababu wewe umempinga ndugu yako ambao ni mwenye haki mbele za Mungu. Wewe ukimdhania tu ni ndugu, ni mume, ni mke, ni mtoto. Watu wengi wameharibika, hawaoni matunda ya Mungu kwao kwa sababu Mungu amesimama upande wa yule ambao unamuona hafai, kumbe Mungu amesimama upande wake kukupinga we. Na akikupinga na kuambia hivi, atamaliza uchumi, atamaliza kipawa ulicho nacho, atamaliza baraka zako.
Some people have rise against their own siblings by saying, it's just my young sister or my young brother, it's just my husband or it's just my wife. And then you outcast them without knowing what they carry in them. And once God descends to defend them, you'll be left empty-handed. Why? Everything around you will disappear because the way you look at them is not the same way how God looks at them.
Wangapi wameelewa?
How many people understand?
Maana wakati mwingine wanawasengenya wakifikiri ni waume zao.
Because sometimes they gossip against them thinking that it's just my husband.
Unamsengenya mume wako
You gossip against your own husband
kwa mtu mwingine ili upate kibali.
to another person for you can gain favor.
Ngoja nikwambie shetani anavyofanya kazi.
Let me tell you on how Satan works.
Kama na wewe ulikuwa ni mtu mwenye huduma,
If you are also a servant,
ukafungua mlango kumsengenya mke wako, kumsengenya mume wako,
and you open a door and gossip about your wife or your husband,
ikiwa na haki mbele za Mungu
if she or he has a right before the Lord,
na hukujua kwamba ana haki mbele za Mungu,
and you did not know that she obtains favor in the eyes of God, it is your own death.
ni mauti yako. Ni mauti yako.
It is your own death.
Mungu ni wa tofauti na unavyofikiri kibinadamu.
God is very different. It's not how we imagine him to be.
Miriam anamsengenya mdogo wake,
Miriam gossips against his younger brother.
lakini amesahau kwenye ulimwengu wa roho ndiye aliyepewa mamlaka makubwa kuliko wao.
But they forgot that in the realm of the spirit, he was given a higher authority than they are.
Walipoanza kumsengenya Mungu akashuka, Biblia inasema.
When they started gossiping, the Lord descends, the Bible speaks.
Angalia aliposhuka pamoja na kueleza,
Look, when he descended, though he explained to them, Miriam was a prophet.
Miriam alikuwa ni nabii. Na wasomaji wa Biblia wanajua kwamba Miriam alikuwa anaongoza wana wa Israeli njiani, kwa ajabu yeye alikuwa anatunga nyimbo na ni nabii anayetunga nyimbo na kuimba ni nabii.
And if you're a Bible reader, you'll understand that Miriam led the group of Israelites on the way because she was an artist. She could write songs, and she was a prophet as well.
Haruni alikuwa kuhani.
Aaron was a priest.
Kwa hiyo wakakaa kumsengenya mdogo wao ambaye hawajui kwenye ulimwengu wa roho ameinuliwa kuliko wao.
Therefore, they sit down, gossip about their young brother that they did not know that in the realm of the spirit, he was higher than they were.
Ni kama Mungu anasema ase nyewe kumbe hamna adabu, hata hamjiheshimu, hata hamjijui mipaka yenu. Mungu akashuka. Aliposema nao, Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Alipoondoka, Miriam kaonekana na ukoma
And as the Bible says that God descended and they looked at them as a disobedient kind of people who are not aware of what this servant of God is. When God looked at him, the anger of the Lord, he became upon them. And when he left, the Bible says Miriam became leprosy.
na akatengwa nje ya kambi wiki nzima.
And he was taken out of the temple for a whole week.
Ukiachiliwa ukoma na Mungu, nani atakuponya?
If God releases leprosy upon you, who will heal you?
Ukoma unamaliza viungo vya kibinadamu.
You know, leprosy finished all the body parts of a mankind.
Ukoma wa kiroho unamaliza huduma.
And the spiritual leprosy, it finished off the ministry or the gift that God have given you.
Angalia watu wengi, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni watumishi, waliinuka juu ya watumishi wengine, Mungu aliachilia ukoma. Utaona huduma zao zinakufa, hawapati watu kama ambavyo Mungu aliwataka wawe na hao watu. Wanaondoka watu wazuri, kila kitu unaona hakifai, kila kitu unaona kinapelea. Ni ukoma, kwa sababu walishindana na Mungu, kwa sababu Mungu anamwangalia mwenye haki.
Look at most of servants, if they rise against some people in the church and they happen to be the righteous one of the Lord, their ministry dies. That is an leprosy that passes in the realm of the spirit. Physically, the good people that you have in your ministry, they're going to start living. Why? Because you have lost the connection with God in the realm of the spirit.
Ngoja niseme kitu kimoja.
Let me explain one thing.
Kiko hivi.
It is this way.
Unapoanza kumsengenya mmoja wapo,
Once you start gossiping,
iwe ni mume wako
maybe you gossip about your husband or your wife.
au mke wako, nikakwambia kama ana haki mbele za Mungu,
And I told you, if he's an unrighteous one before the Lord, you're putting yourself in a very difficult spot.
unajiweka mahali pabaya. Angalia silaha Mungu anazozitumia.
Look of the weapon that God will use.
Saa unapomsengenya,
The time you're speaking against this person,
maana yake unampasha mtu mwingine habari juu ya mume wako au juu ya mke wako.
that means you're sharing the news about your husband or your wife.
Utaona watu wanakukaribia
You will see people will approach you
kutaka kujua zaidi.
To want to know more about.
maana unafunua siri ambao wao walikuwa hawazijui.
Because you're revealing a secret, but that they couldn't know before.
Hiyo ndio njia adui anayetumiaga.
That is the way that Satan is using.
Kwa hiyo wewe unafunua tu,
So you just open it up.
lengo lako saa ingine usaidiwe na watu.
A purpose of you is to have help from people.
Nataka nikuambie kanisa la Kristo,
I want to tell you a Church of Christ.
usijipendekeze kwa watu kwa sababu unataka kulialia ili upate msaada kwa kumsema mume wako, kumsema mke wako, kumsema mtumishi fulani. Usifanye namna hii, utapata mapigo ya ajabu sana na maisha yako nitakwambia baadaye yanapokwenda kutokea.
And let me tell you, do not force yourself to anybody. Just because you want to receive a help, you're ready to sell out your husband or your wife or your sibling. Let me tell you, I will tell you shortly of what will happen if you do so.
Na hiyo ndio tekniki ya adui kuua kanisa.
And that is a technique of the enemy.
Na Mungu naye anakuja kutumia njia hiyo kuja kukuonyesha kitu nitakachokuonyesha sasa hivi.
And God will use the same way to come and show you what I'm about to explain to you.
Unapomsengenya mume wako, mtu wa Mungu, mtu mwenye haki, mke wako, bila kujua ulimwengu wake wa roho,
Once you gossip against your husband or a person of God, and a righteous one, your wife, without knowing the realm of the spirit, people will approach you
watu watakusogelea. Maana walitamani kujua mji wako, walitamani kujua historia ya ndoa yenu, walitamani kujua historia ya watoto wenu.
because they wanted to know about your household. They wanted to know the history of your marriage. They wanted to know the history of your children.
Shetani alitafutaga hakupata.
The Satan have been trying everything they couldn't get to you.
Sasa amepata mahali, watakusogelea, watakuletea na bahasha, watakubembeleza, watakuonea huruma.
Now have gotten a place. They're going to approach you. They're going to bring you envelopes. They're going to beg you or they will feel mercy or towards you.
Kumbe unapita mapito hayo.
Oh, we didn't know that you're going through all of this.
Kumbe mtu huyu tunamheshimu, kumbe yuko hivi.
We honor the person we did not know that he is this way.
Na wewe unafunua tu, na wewe unajiachia tu.
And then you just review it all. And then you release yourself.
Sikiliza, baada ya kufunua namna hii, Mungu atakuja kukupinga.
Let me tell you, after reviewing everything, God will come and stand against you.
Kama ulikuwa na kahuduma katakufa,
If you had a ministry, it's going to die.
utabaki kama mama wa mtaani, utabaki kama mwanamke wa mtaani,
You're going to remain as an normal woman. You're going to remain as a woman who have nothing to do.
kama baba wa mtaani.
A man have nothing to do.
Mwisho Mungu anaachilia roho ya kukataliwa.
At the end, God going to release a spirit of rejection upon you.
Baadaye Mungu ataanza kufunua moja moja kumuonyesha huyu ni mwenye haki wangu ambaye wewe ulikuwa unamsema vibaya.
And after that, God going to go around the people you gossip to show them that the person that were pointed finger is a righteous one.
Pole pole Mungu anaanza kumchipua mtumishi wako uliyomchafua.
It is party by party, slowly, slowly. God going to arise this person that you've been trying to contaminate.
Pole pole Mungu anajifunua kwa kanisa kumuonyesha huyu uliokuwa unamsema vibaya, huyu uliokuwa unamtumia ili wewe upate faida na kumtukana, kumuona hafai.
Slowly, slowly.
Mungu anaanza kumfunua na kumsafisha na watu kujua, na watu wanaanza kuambizana, jamani, maneno tuliyoambiwa hapana, mtu huyu ni mwenye haki, Mungu ameniambia moja mbili. Na kutoka hapo huyu mtu anapoendelea kusafishwa na Mungu namna hii kwa kufunuliwa, wewe unaanza kukataliwa.
The same moment the Lord will going to turn to the person that you try to contaminate around the church. And slowly, slowly, the Lord will arise this person to help the people to see how God sees this person. And when God is purifying the person, arising the person, the person that was against this one going to start to die.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Mwanzo utapendeza na watu watakuvutia.
In the beginning, you look good and the people will approach you.
Utamchafua kila mtu asema, kumbe yuko hivi.
They'll contaminate your wife or your husband and say, we did not know.
Kumbe ni waajabu namna hii.
We did not know how, this is how he is.
Mke wake amesema kabisa.
The wife told us.
Yani mtoto wake amesema kabisa.
His child told us.
Mume wake amesema kabisa.
Her husband told us.
Kumbe mchafu namna hii.
She's this dirty.
Kwa muda utaonekana wewe wa thamani.
For a while, you will be seen as an unworthy person.
Lakini kama huyo mtu unayemsema ana haki mbele za Mungu,
But if the person you stand against is an unrighteous one, God is not looking on marriage.
Mungu haangalii ndoa. Mungu anaangalia kusudi lake.
His concern is his purpose.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Kwa Mungu haangalii ndoa.
God is not concerned of the marriage.
Ndoa inaangaliwa pale ambapo wewe umetulia kwenye kibali cha Mungu na kutembea kama Mungu anavyotaka.
God is only concerned of marriage once the one is stand on the position and they work on how God wants.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Unasema Mungu hatambui ndoa. Mungu anatambua ndoa na kuambia hivi, saa ya kusudi la Mungu, Mungu haangalii ndoa, anaangalia kusudi lake.
Yes, God understands marriage, but in another way, he understands marriage once a person stand on his purpose.
Alipokosea mke wa Lutu
When Lot's wife went against him, he turned.
akageuka. Ni jambo ambalo watu wanageukaga.
It is something that people turn against each other.
Ameacha maagizo ya Mungu.
He have left the instruction of God.
Biblia nasema akawa nguzo ya chumvi mpaka leo.
The Bible says she's stood to be a pillar of salt till today.
Kwa nini Mungu asiahirishe neno lake ili amuonee huruma mke na ndoa yake?
Why did God
Na
didn't feel sorry for her? Because she was married to Lot.
Mungu anaangalia kusudi lake.
God looks on his purpose.
Ukimsema mwenye haki,
If you gossip against an unrighteous one, it doesn't matter who you are.
haijalishi wewe ni nani. Ndio maana utaona huduma zinakwenda
That's why you see ministry growing.
na baadaye wanashikamana wale watumishi,
And after those servants gonna have bond,
wanashikamana wazee wa kanisa,
the leaders gonna have bond.
wanashikamana washirika.
The church member gonna have a bond.
Vipawa vinavyoanza kufanya kazi,
And there's a talent to start working.
labda wivu naingia, wanaanza kusema huyu mzee mwenzetu huyu naona siku hizi anajipendekeza, anajifanya yeye ni wa kiroho.
And the jealous says,
Bibi. Kama mkizidi, Mungu anashuka. Akishuka anaangalia wote ni wazee wa kanisa. Kwa hiyo huyu unamsema mwenye haki wangu, wakati mwenye haki wangu hajawachokoza. Mungu anakaa kwenye haki wake, anaanza kuwashusha. Kama kiburi chenu kwa sababu yana magari, yatapata ajali. Kama kiburi chako ni kwa sababu una sauti, kwa sababu una mali, Mungu atapukutisha hiyo mali. Kama ni huduma nao ulikuwa nayo, inashushwa, alafu unabaki empty, alafu ghafla watu wanatetewa, alafu watu wanakuja kurudi kwa huyo ambao ulikuwa unampiga vita.
now, this is what happened. If the gift and talent start to grow in the church, and some member or some leader start to be jealous against one man by saying, he is proud now because he thinks he's so and so. And the Lord will descend and see, all of you are my servant, but you're standing against this one. The Lord will stand against you and fight on behalf of this person. And if your pride is wealth, the Lord will finish everything. If the pride is your ministry, the Lord will take it away from you.
Kama umeelewa, mpe Yesu makofi.
If you understand, please put your hands together for the Lord.
Haya ni maangalizo ili huduma yako iende, agano la Mungu kwako, makusudi ya Mungu yasiharibiwe, kwa sababu linda sana mdomo. Mdomo wa watu wengi umewakosesha watu.
This is the alert from the Lord for your ministry, for your calling, for your gift, your blessings, and your family won't be in any harm, because most of people is the mouth that have misled them.
Jifunze mambo haya,
Learn these things.
iwe kwenye familia yako,
If it is about your family,
iwe kwa mume wako,
if it is about your husband, if it is about your wife,
iwe kwa mke wako. Usifungue maneno kwa watu yasiyo na staa.
do not open or reveal what is going on in your marriage. Be wise.
Utafanikiwa kwa muda, utafanikiwa kwa muda,
And because if you do that, you will see it's okay for a short while.
mwisho itakuwa aibu.
But your end will be very shameful.
Baadaye hakuna mtu atakufuata.
And after, no one will follow you.
Wale waliokuwa nakusogelea umewaambia ombea, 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 mwisho watakukataa, hata wakikuona hawakutaki.
The people that you approach and tell them that and that, this and that, at the end, they'll reject you.
Ujue hiyo ni aibu Mungu anaiachilia kwako.
Now you will know that this is a shame that the Lord have released upon you.
Na ikiachiliwa aibu hiyo,
And if the Lord releases that kind of shame upon you,
nani ataitikia juu ya huduma yako?
who gonna reply on your ministry?
Nani ataitikia juu ya kibali chako?
Who gonna reply on your favor?
Ndio naisha hivyo.
That is how you're gonna end up.
Hiyo ndio Mungu anavyofanya silaha zake.
That is the weapon of the Lord.
Ukijua hayo, na kama uliwahi kukosea,
If you understand these things, and if you have done wrong somewhere,
na kusi utubu na kunyenyekea,
I am asking you to repent and humble yourself.
ufanye kama Miriam alivyotubu, hata kama ni muda wa wiki nzima, basi mwisho Mungu alimridhia akarudi kambini. Lakini aliporudi tena kambini, safari ikaanza. Nani alimwamini Miriam 100% tena?
Do like how Miriam did. She repented and asked the Lord for mercy for an entire week. And she was received again in the house of the Lord. But let me ask you, when the journey was moving, who trusted Miriam again?
Jamani, naeleweka kitu nasema?
Am I understood?
Haya ni maneno Mungu aliyoniagiza niyaseme.
These are the words that the Lord instructed me to tell you this evening.
Jaribu kufikiri kutoka hapo, Miriam aliporudishwa baada ya kupigwa na ukoma, Mungu wewe endelea kusoma hapo kwenye Hesabu 12 mstari wa 11 12. Haruni anamwombea kwa Mungu, akamwombea Musa, Musa, naomba muombe kwa Mungu, tumefanya dhambi. Angalia mwenzangu anaokoma, muombe Mungu. Musa naye kwa sababu alikuwa hajui, hana ila, anaenda kumwambia Mungu. Mungu akamwambia hivi, kama baba yake angemtemea tu mate usoni, si angeona aibu hata siku 7. Akae siku 7 kule nje ya kambi, kisha baada ya siku 7 arudi hapa. Na mimi nataka nikuulize, hata kama amekaa huko akamaliza ile adhabu kwa sababu ameombewa rehema, atakaporudi, nataka nikwambie wale wasengenyaji wote ambao walikuwa wanafanya hivyo, nani tena atamsogelea kumpa tena skendo za namna hii? Si watu watamwogopa? Hata kama amekubaliwa na Mungu, lakini watu wasema huyu ukikaa naye achana naye, haka ni cha umbea kama mama kamtaani.
Now try to see this. Even though Miriam repented, and then he asked his brother to ask the Lord for mercy on her behalf. And because Moses was a pure man, he had nothing against his sister. He told the Lord, please have mercy on my elder sister. And the Lord heard and told him, if his father have spilled saliva on her face, should have feel shy and stay away of the temple for an entire week. Allow her to be there to repent. But let me ask you, when she came back, do you think that the people that approached her for the gossip, do you think they will do that again?
Kuna mtu atamwamini tena?
Do you think there is someone that will trust her again?
Kuna mtu atamkimbilia kumpa ushauri?
Do you think there is someone that will come asking for wisdom from her?
Sijui naongea na watu hapa hawatanielewi.
I don't know if I am talking to someone here.
Umeona madhara yake?
Have you seen the disbenefit of it?
Umeona silaha za Mungu eh?
Have you seen the weapon of God?
Sasa watu wangapi wameaibika namna hii katika mwili wa Kristo,
Now, how many people have gone through the same shame in the body of Christ?
ambao waliaminiwa na Mungu wakawa kama bustani ya mboga nzuri ambao Mungu aliwatarajia waende kule juu, lakini midomo yao ikawaponza.
That they were once trusted they were once trusted by God. They become like a thriving and a flourishing garden of vegetables that the Lord was looking at them to become somebody tomorrow. But their tongue have misled them.
Mfuatilie Miriam kutoka hapo aliporudishwa, fuatilia kwenye maandiko kama anatajwa tena kwamba ameongoza kuimba wana wa Israeli. Fuatilia uone matokeo yake, huduma yake ilistop hapo, hata kama amepata neema mbele za Mungu, lakini kwa kweli hakuna mtu anamtaka.
Now follow up on this, in this news of Miriam, you will see from that day that the Lord appeared before her and the anger of the Lord became upon her, even though she was forgiven, taken back to the house of the Lord, but you won't hear about her ministry, of her prophecy, or of her artist of writing song, or leading worship and praise.
Ukifanikiwa kulinda kinywa,
If you manage to hold your tongue,
ukifanikiwa kulinda kinywa au mdomo wako, utakwenda mbali.
if you manage to hold your tongue, you'll go far.
Usipofanikiwa kulinda kinywa, nataka nikuambia hata kama ni mzuri kama nini, utaharibika na itakuwa aibu tu unakokwenda. Mungu hawezi kukuamini.
But if you fail on holding your own tongue, I'll tell you, you're going to be destroyed. It doesn't matter who you are today.
Ngoja nikupe akili.
Let me give you an wisdom.
Mambo yanakujaga.
Because things comes.
Tena saa ingine yanawashwa, nataka kuyatoa toa.
And sometimes it itches you. You just want to tell it out.
Ya familia yako, ya mume wako, ya mke wako, ya ndugu yako.
About your family, about your husband, about your wife, or about your family member.
Kama wewe ni Mkristo
If you're a Christian,
ambayo Mungu yuko ndani yako
that God dwells in you.
na unajua nikisema mambo haya madhara yake ni nini,
And you know, if I speak, this is the loss of it.
nakupa akili.
I'm giving you a wisdom.
Nenda kwenye chumba chako cha sirini,
Go to your inner room.
nenda mweleze Mungu dhaifu wa mume wako, dhaifu wa mke wako, dhaifu wa watoto wako, ili Mungu aingilie kati. Mungu atakuona una hekima.
Go and explain the weakness of your husband, the weakness of your wife, the weakness of your children, and the God is going to intervene and they will see you as a wise man or a wise woman.
Ndio maana Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake mwenyewe.
That's why the Bible says, and a wise woman Build his own home by his own hands.
Lakini mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake mwenyewe. Sio tu nyumba, anavunja na utumishi wao wenyewe.
But a folly woman will break his house by her own hands.
Wangapi wameelewa?
How many people understand?
Ndio maana Biblia inasema kwa wanaume, tembea na mwenye hekima na utakuwa na hekima.
Because the Bible tells this to men, walk with a wise people, you become wiser.
Ukielewa mambo haya, shetani atakutafuta na kukuzunguka,
If you understand these things, Satan will look at you and surround you.
hawezi kukugusa.
He cannot touch you.
Maana kinywa chako utakuwa kimedhibitiwa na neno la Mungu na unaufahamu unakokwenda, hawezi kukushika. Maana kwa maneno ndio watu wanashikwa, na kwa maneno watu wanashtakiwa, na kwa maneno Mungu anaweza kukutetea.
Because the Lord will be guiding your tongue. You cannot just open it, because it's by word people are being captured, and it's by word people are being killed.
Sema amina, amina.
Say amen, amen.
Umeelewa?
Are you understanding?
Kama umeelewa sema amina.
If you're getting it, please say amen.
Nikuongezee kidogo au tumalize?
Should I add a little bit or should we end here?
Ni kwa nini hivyo?
Why is it so?
Kwani shetani alipata nafasi kwa mtu wa kwanza anaitwa Adamu na Eva? Alipata nafasi kwa sababu gani? Kwa sababu ya mdomo wa mke wake.
You see how Satan got an opportunity to a first couple, Adam and Eve.
Kwisha.
It is by the tongue of his wife. We're going to learn it that later.
Alipata nafasi, watu wawili tu, Mungu amejitukuza, ameumba kwa utukufu wake. Anakuja kupata nafasi kwa mtu mmoja anaitwa Eva. Mdomo, sema mdomo.
Say tongue. You see, two people that God created and made them to become a couple, and there's a glory of God was highly upon them. But about the tongue of the wife, Satan got an opportunity.
Ukishinda mdomo, mbingu zitafunguka. Unaweza ukatembea hata na malaika, unawaona na unaongea nao. Shinda mdomo.
If you hold your tongue, I tell you, the heaven will open upon you, and you can even walk with angels. So be careful and hold back your tongue.
Hii ni kwa sababu gani?
Why? What is the reason?
Kwa sababu watu wanakaa zaidi kwenye mwili na si katika roho.
Because most people abide in flesh rather than abiding in spirits.
Kitabu cha Galatia 5 mstari wa 19, naomba usisome. Nasema matendo ya mwili ni, anaeleza tabia za mwili ni pamoja na usengenyaji na nini na wivu na chuki. Hii yote ni kwa sababu nakuta Wakristo 99% wamekaa mwilini na sio rohoni. Kwa hiyo kama wamekaa mwilini 99%, sikiliza, ukiona hata jambo la mtu, la mtoto wa mwenzako, na kuambia ni kama messenger amepata barua, lazima aipeleke, inawasha, inasukuma, maana shetani anapitiaga mwili. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho una roho ya asili ya mwili.
The book of Galatians explains about the deeds of the flesh, on how it is written. It is written, if you read that, you will see. But for this, most Christian, 99% they are abiding in flesh rather than abiding in the spirit. And is a body that the Satan will use, especially your tongue. When you hear things, you cannot comport yourself. You're going to want to tell it, and that will be the end of you.
Watu wa aina hiyo
The people of this type,
wanaanika mambo yao kwa watu na sio kwa Mungu.
they tell their things to people and they're not telling it to God.
Wanakimbilia sana kwa watu na si kwa Mungu.
They run to men to seek for help rather than running to God.
Nanielewa?
Do you get it?
Na mara nyingi ukiwaona watu wa namna hiyo
And the most time if you see this kind of people,
wanapoeneza maneno yao au ya wazazi wao ama watoto wao ama watumishi wao, wanapoenezea kwa watu, lengo lake aonewe huruma, asaidike kimwili. Hata akisaidika kimwili hawezi kumpa Mungu tukufu, maana yeye asili yake inayemsumbua si ya kimungu, ni ya kimwili.
they're going to explain this well to the people to have help. What they are seeking is for them to be felt sorry. And once they see that, they don't even, if they receive a help, they don't even go back to God and they give him glory. Why? Because they have that nature of a man.
Yeye akitaka afanikiwe,
If they want to be prospered, the thing that he wants, he's going to contaminate another man.
mambo yake anayetaka atachafua mtu mwingine, atamsema mwenzi wake, atamsema mtoto wake, ama ndugu ama rafiki.
He's going to gossip about the partner or about the child or a sibling or as a friend.
Lengo apate kitu kama Anachokitaka akipate, na wewe utamuonea huruma, sema kumbe anafanywa hivi, unamsaidia, unamsaidia. Sikiliza nikupe neema ya kulijua jambo hili. Mtegemee Mungu, mwambie Mungu shida zako, wacha kujikomba kwa wanadamu.
Okay, you're going to explain your matter to a person. Explain it better to that person for you can have help. Okay, you're going to have this help. But if you only pour yourself to God and depend on Him, it's going to be more better than depend on any other man.
Ukimwambia Mungu anayejua shida zako, ukamlilia yeye, Mungu atatumia mtu kama majibu.
If you explain it to God that knows all your needs, and they weeping to Him, God going to use a man as to give you answer.
Na akija kukujibu wala utamuelezea, utarudi kumwambia Mungu asante.
And when he come and give you your answer, you're going to explain to God.
Utakuwa na tabia ya kushukuru kwa Mungu, maana ulianza kwa Mungu na Mungu akaita mtu kuwa majibu kwako. Kwa hiyo utamtambua ni Mungu amefanya hiyo njia na sio kujipendekeza kwa watu.
Once you have your answers from the Lord, you're going to go back and give a devotion of thanksgiving to Him, because He's the one answered, not the man that you're going to see. And once you do that, you're going to have the nature, the presence of God in your life.
Ndipo sauti ya Mungu haitapotea kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako.
Isn't the voice of God will not get lost in your life, in your family, or in your ministry?
Asante, Mungu akubariki kwa kunisikiliza.
Thank you, and may the good God bless you.
Nataka niombe.
I would like to pray.
Lakini kama uliwahi kupatwa na mambo haya niliyoyasema,
But if you have once find yourself in the situation that I was explaining,
watu wengi wametumiwa vinywa vyao kwa roho za asili bila kujijua, wakaingiza laana kwenye huduma zao, huduma za maisha yao, yakaharibu watoto wao, watoto wakagawanyika. Tafadhali ukatubu na kunyenyekea na kumwahidi Mungu, sitarudia kufunua kinywa changu kusema juu ya watu wengine.
the enemy have used most of people's tongue and they destroyed their family, destroyed their business, destroyed their life. If you have find yourself in such a situation as the man of God is going to pray, please stand and repent before God.
Kama wewe ni mgonjwa,
If you're here and you're sick,
utakuja hapa mbele.
you're going to step forward.
Nataka nikaombe sasa. Kama wewe ni mgonjwa,
I want to pray now. If you're here and you're sick,
unaweza kaja mbele,
you can come at the altar.
lakini kama si mgonjwa usije mbele.
But if you're here and you're not sick, please do not come to the altar.
Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao,
And to you that are watching by media,
kama ni mgonjwa,
if you're there watching but you're sick,
unaweza kusogelea skrini yako.
you may approach your screen.
Mungu hajalishwi na umbali,
God is not concerned about the distance.
yuko tayari kukufungua.
He's ready to deliver and free you.
Kwa nini Mungu akufungue?
Why do God wants to free you?
Kwa kuwa amelituma neno lake na umesikia.
For He have sent His word and you have heard it.
Na ukisema ndio mimi Bwana na ninaomba unisaidie, ndipo Mungu anaposhuka kukusaidia.
By replying, by telling God, I am and I'm here, I'm ready, then He's going to descend and help you.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu,
Father God, the Holy One, in the name of your Son, Jesus Christ,
hawa ni watu wako.
these are your people.
Ulinipa ujumbe kwa sababu ulijua watasikia na watakuja.
You gave me the message because you know they not only come, but they're going to listen and hear.
Kwa sababu hiyo ni upendo wa ajabu, maana wewe ni Mungu tufundishaye ili tupata faida.
And that is you showing your love, because you're the God that teaches to have benefits.
Ikiwa wamesikia Mungu
If they have heard it
na wamekubali kugeuka ndani ya mioyo yao,
and they are willing to turn to you from their heart,
ondoa laana zozote zilizozuia huduma zao, uchumi wao, maisha yao, familia zao, ili wastawishe sawasawa na ulivyokuwa umekusudia tangu mwanzo.
so please take out any curse that have been oppressing their ministry, their family, their finances, for they cannot reach where you want them to reach.
Maana wengine wamewapiga na magonjwa kwa sababu waliinuka juu ya wenye haki wako,
Because some of them are punished by sickness because they have arisen against your righteous ones.
wakawasengenya, wakadhani labda wewe husikii, kumbe Mungu wewe ulikuwa unasikia.
They gossiped not knowing that you are hearing. They thought you are not going to hear them.
Naomba wasamehe ikiwa wameelewa,
Please, I'm asking you to forgive them if they have understand.
Na watakapotubu mbele zako Mungu, naomba waridhie na kuwasamehe.
And as I come before you and repent, please have mercy upon them.
Na wote waliokuwa na mateso ya magonjwa,
And all the ones that have been tormented by sickness,
naomba kwa jina la Yesu Kristo mwanao,
I pray by the name of your Son, Jesus Christ,
naomba waponye wote Mungu.
I am asking you to heal all of them, oh God.
Ondoa kila aina madhaifu.
Remove all kind of weak.
Nakataa magonjwa na mauti kutoka sasa.
I refuse sickness and death.
Nakataa magonjwa na mauti juu yako
I refuse the sickness and death upon them.
kutoka sasa.
From this point on,
Nakataa magonjwa ya mauti.
I refuse the sickness of death
Kila mlango wa mauti, kila mateso, kila magonjwa kwenye mwili wako, kwenye koo lako, kwa jina la Yesu Kristo, achilia koo hili, achilia mapafu, achilia moyo, achilia figo, uvimbe pasuka, kansa ondoka
and every door of death and every persecution, every sickness in your body, on your throne, in the name of Jesus Christ, release this throat, release the wraps, release the heart, release the kidney, tumor disappear, a cancer get out, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Kila aina ulemavu ondoka kwenye mwili huu kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every kind of weakness, get out from this body by the power of the name of Jesus.
Kila aina ya majini kwa jina la Yesu uondoka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu.
Every kind of demons, in the name of Jesus, get out from this body in the name of Jesus.
Kila roho ya kuchanganyikiwa, na haribu hiyo roho ya kuchanganyikiwa kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every spirit of confusion, I destroy the power of madness by the power of the name of Jesus.
Vidonda vya tumbo ng'oka kwa jina la Yesu.
All kind of ulcers be uprooted in the name of Jesus.
Achilia hilo tumbo kwa jina la Yesu, na ule moto ukome kutoka sasa.
Let go of that stomach in the name of Jesus. And that fire to stop from this point.
Na achilia ulinzi wa Mungu juu yake.
I release the protection of God upon you.
Na achilia ulinzi wa Mungu juu yake.
I release the protection of God upon you.
Kila namna ya kuonewa
Every person of every kind of oppression, get out from these people in the name of Jesus Christ.
iondoke ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Keo yuko wapi? Ulisema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
You say, whoever comes to me, you not outcast them.
Watumishi wako wamekuja kwako Mungu,
Your servant have come before you, O Lord.
naomba rehema
I am asking for mercy
na mlango wa mauti uondoke,
and the door of death to get out, the door of torment.
mlango wa mateso uondoke. Achilia mlango wa uzima
I release the door of life that no one will shut it.
ambao hakuna atakayeufunga kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Naamuru kila aina uvimbe na udhaifu wote uondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
I command every kind of tumor and every kind of weak to disappear in the name of Jesus Christ, the living God.
Kuanzia sasa mwisho.
Unafanyaga nini?
Mimi nimeshika nyota yake na niisha mimi siku alai. Leo naondoka. Leo naondoka.
Umekaa wapi?
Where are you sitting?
Eh?
Nikaa kwenye kifua.
Kwenye kifua.
Sitting on the chest.
Haya, ondoka. Mwachie aondoke.
Get out.
Mwachie aondoke. Sio kwa fujo, unaondoka.
Go silently.
Na uende kuzimu na usirudi milele.
Go back and do never come back.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Inuka mwanamke.
Naondoka. Naondoka sasa. Naondoka.
Kwa kila kitu naondoke.
Naondoka. Nilikuwa nimevunja mguu asubuhi, naondoka.
Gather everything of yours and get out.
Eh?
Nilikuwa nimvunje mguu asubuhi, mjinga ananisumbua. Lakini naondoka leo.
Sasa ondoka.
Naondoka sasa.
Go.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mume wako amefanyaje?
Ameanguka.
Ameanguka?
Ndio.
Na gari au nani?
Hapana, kizunguzungu tu.
Kizunguzungu tu. Anakuwa na kifafa?
Hapana.
Kaanguka tu.
He just felt dizzy and fall down.
Ulikuwa unakimbia?
Hapana.
Mnakaa wapi?
Kwa mrefu.
Kwa mrefu?
Ndio.
Lini umeanguka? Sasa tangu Jumatatu wewe ni mke mtu? Hii ni
Hapa ni msiafu amening'ata puani hapa.
Kwa nini usiwe na kitambaa?
Sasa hivi
Kwa nini hujawa na kitambaa bwana?
Nacho.
Sasa vipi mambo yako bwana wewe?
Nidondoke.
Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu. The spirit of
Mighty name of Jesus Christ.
Toka kwa jina la Yesu.
Jesus. Shia mtoto wako.
Toka kwa jina kuu la Yesu.
Nani anakuunguza?
Who is burning you?
Nani anaunguza?
Who is burning you?
Bwana tuacheni bana.
Nyinyi akina nani?
Mbona mnatusumbua?
Who are you?
Nani nyinyi?
Who are you?
Tuko wengi sana bwana.
Wangapi?
How many?
Tuko wengi sana.
10.
We 10 kidogo hivyo.
10?
We wengi.
20.
We 20.
Ngapi?
Hey, 200 hapa.
Shika hiyo sindani yake.
200 of us.
We hapa ni wengi, grupu grupu wewe.
Grupu.
Magrupu mengi.
Kazi yenu nini?
Ya.
Kazi yenu nini?
What is your work?
Kuchinja, kuua na kuharibu. Tumeshaharibu kila kitu. Hana ndoa, hana kitu chochote hapa alipobakia huyu. Yaani ni aibu tu. Aibu, anatembea naye na mikosi kila siku.
Nani aliyempa hiyo mikosi?
Who gave her the misfortune?
Si ni wewe?
Hapo niacheni bana.
Mlimkamataje mtu wa Mungu huyu?
How did you capture the person of God?
Ndoto.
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 Ndoto
Tumevuruga kila kitu.
Kwa hiyo mlikuja kwa ndoto
Tumevuruga. Tumevuruga kila kitu. Na agano pia.
So you came through dreams.
Huyu ni wa kwetu. Ametoka kule kwenye ile dini nyingine bwana. Hey, kwani kule dini nyingine.
kule kijijini. Dini nyingine.
Ile dini nyingine nafikiri ni rahisi rahisi. Oh. Hii ni ngumu sana.
Dini nyingine sio rahisi rahisi.
We, sio rahisi sana.
Asikiae na afahamu.
Sio rahisi. Wewe anatuachaje kati tulifanya naye agano? Anaanzaje kutuacha na alishakunywa maji yetu bwana?
Amekunywa na maji.
We, sio rahisi
Haya.
She drank the water.
bwana.
Haya watu wa maji.
Niacheni bwana. Niacheni sasa.
Haya, hamumtaki Yesu, mnataka maji.
You don't want Christ, you want the water.
Sio rahisi bwana. Oh, sio rahisi.
Mtaki gharama ya Mungu.
Walikirishwa siku 7. Wanafikiri mchezo. Wakiambiwa ni yeye tu, hamna mwingine. Sasa hapa ni
Sasa walikirishwa Yesu, sasa si anakuja kwa Yesu.
Now she have come to Christ.
Na yeye anamkiri Yesu sasa.
We, alitoka kwani?
They shall confess for Jesus to be the Lord.
Alishatoka na sadaka alitoa. Alitokaje bwana? Kuna hajatoka. Hajatoka bwana.
Namuuliza ili wewe uelewe.
Sadaka zetu. Hajatoka.
Uelewe ndio anavyofanya kazi.
Hajatoka. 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 Hajatoka kabisa.
Dada wa pili huyo.
Kujaja.
Sasa amekuja kwa Yesu.
Niacheni.
Now she have come to Christ.
Amekuja kwa Yesu na
Anatuharibia vitu vingi.
She have come to Christ.
anamtaka Yesu.
And that she wants Christ.
Hakutaki wewe.
Anaharibu bwana.
Sasa
She doesn't want you.
Anatuharibia tulali sisi.
Yesu anaingilia kati kumtetea.
Now Jesus is intervening to defend her.
Usimfungue tutaharibikiwa. Tumefanya naye agano huyo. Tumekula gharama. Usimfungue.
Mnakula gharama ili nyie mfaidike na nini?
Usimfungue. Kwenye familia yake ni yeye peke yake tu anayemjua huyu unayemsema. Anatuharibia bwana.
Alafu natesa watumishi wetu hapa.
Anatuharibia. Anatuharibia.
And then you're tormenting our servant.
Sasa simama, tulia, useme.
Anatuharibia. Anatuharibia.
Now stand and
Anatuharibia.
Mwachie aseme.
speak.
Anatuharibia bwana. Anatuharibia.
Anawaharibia nini?
Anatuharibia vitu vyetu.
What is she destroying?
Vitu vyetu peke yake. Kwenye familia peke yake ndo anayemsema. Eti anasema eti ameokoka. Ameokoka kati sisi hatulali. Anatuharibia vitu vyetu. Vitu vyetu.
Ongea kwa pointi, hatutaki kelele.
Vitu vyetu.
We don't want to speak.
Vitu vyetu. Anatuharibia.
Mlimkamataje dada huyu?
Anatuharibia. Anatuharibia.
How did you capture her?
Anatuharibia. Anatuharibia kwenye ndoto. Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Through dream.
Mlikujaje kwenye ndoto?
Tulimkamata. Kwenye ndoto ndio.
How did you get in a dream?
Mlikujaje?
Kwenye ndoto. Kwenye ndoto.
Mlikujaje?
Tulilala naye. Tulifanya naye agano la uzinzi bwana. Tulilala naye.
Mlilala naye kwenye ndoto.
Tulilala naye.
Unasikia hiyo?
Tulilala naye bwana.
They slept with her through dream.
Nyie mnalalaga kwenye ndoto, mnafanya matendo ya ndoa, alafu mkiamka mnajikausha, shindwa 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 shindwa.
You dream that you're having intimacy with someone, and when you wake up, you try to act as if nothing
Kwetu huyu. Ni wa kwetu. Ni wa kwetu.
Afunguliwe.
happened. Should she be freed?
Afunguliwe. Nani anayefungua?
Who delivers?
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Three and final.
Kwa jina la Yesu.
Name of Jesus.
Inuka mdada.
Get up.
Wakati mwingine kama unasumbuliwa na majini hayo kwenye ndoto, ukiamka
Sometimes you suffer from these demons in dream. When you get up, take prayer.
fanya maombi na ukaona bado moyo wako haujatulia kwa hiyo unajisi ulionajisiwa, chukua hata maombi ya masaa 12 kujitenga na hiyo kitu, ndipo utashinda.
Take even a fasting hours of 12 to disconnect yourself. Then you're going to overcome.
Lakini ukajikausha tu, ni ndoto tu, sijui nifanyeje, na huwezi kusema, na shetani akuruhusu kusema, utaonekana sio wa kiroho.
Some they wake up and say it is only a dream. And devil will not allow you to speak. You will sin as if you're not a spiritual person.
Inuka mama, kuja hapa.
Please come.
Habari yako?
How are you?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Janet.
Her name is Janet.
Sio baba.
Okay. Janet, ulikuwa unajua shida ulionao?
Hapana baba.
Hapana.
Hapana baba.
She did not know what was binding her.
Ndoa yako iko?
Ndoa yako iko wapi?
Haipo.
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 Umeipeleka wapi ndoa wewe bwana?
She have issues in her marriage.
Haipo. Baba sina ndoa. Chukua mume wangu.
Kwa muda gani hauna ndoa?
For how long?
Kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana.
Mwaka jana mkakorofishana tu na your husband.
From last year.
Mume wangu aliniacha kwa sababu alileta mwanamke mwingine aliyempa mimba.
Akakuacha.
Akanifukuza nyumbani kwangu.
The husband pregnated another lady.
Akakufukuza nyumbani kwako.
Baba.
She was chased out of her house.
Ambao nyumba ile.
Niliondoka tu na nguo tu hizi za kuvaa miaka 9. Sikuwa na chochote. Nilivyochuma na nimeviacha huko baba, nimekuja kwanza sifuri.
Tulia basi mama, tulia, usilie.
She was chased out of her matrimonial home.
Usilie. Lakini mnaona chanzo cha ndoa hii kuharibika na kila kitu, umesikia?
But we have also heard of the source of the problem.
Si umesikia? Sio ubaya wa mume, sio ubaya wa mke, ni ubaya wa adui.
The problem was not the husband or the wife, but it was the enemy doing.
Tumeelewana? Ni ubaya wa nani ndugu zangu?
Is the enemy doing?
Anayefarakanishaga ndoa ni nani? Ni shetani.
The one who separates marriage is a Satan.
Sasa yule hata kama amemtia mimba ndio anamchukua alafu anamfukuza huyu. Yule anaenda kupata nini zaidi? Kuna kitu gani anafuata ambacho alikuwa hajui kwa huyu? Si mnaona ni adui tu.
It is only the enemy.
Eh?
It's the work of the enemy.
Ulikuwa unampenda mume wako.
You loved your husband.
Baba nilipenda sana.
Eh? Penda sana. Lakini sasa fikiri jeraha la moyo. Kama ulikuwa unampenda mtu alafu anakukatili, unajisikiaje?
Now try to imagine the wound. You love someone
Ndio maana unakuta watu wengine wanajinyongaga.
and they betrayed you. That's why some people, they take their life.
Eh? Sasa mami, Yesu ameingilia kati kupigana vita upande wako.
Amina baba.
Now Jesus has intervened to fight your battles.
Amina baba, asante baba. Nilisubiri siku muda mrefu baba, asante. Asante baba, na Mungu amenionekania.
No.
Asante baba, asante Yesu.
Basi, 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 basi.
Asante Yesu.
Basi. Mungu afanyaye njia mahali hakuna njia.
The God who makes way when there is no way.
Ninakuita Bwana ukashughulika na ndoa hii.
I am calling you. Please deal with this marriage.
Wewe ndio unajua jinsi ya kushughulika na ndoa za wanadamu.
You're the only one that knows how to deal with it.
Na yule ambaye ameingilia ndoa kwa kujua au kutokujua, Baba ukafanye njia ndoa hii irudi, haki zake zirudi, familia yake irudi kwa jina la Yesu Kristo.
And the enemy that is intervening the marriage, please make a way. Make them reconcile. Give her her right and her family. In the name of Jesus Christ.
Atakutafuta. Na akikutafuta mume wako ili kurejea, mlete hapa kanisani.
Your husband gonna look for you. Before you go, bring him here.
Umesikia mwanamke?
Do you understand?
Baba,
Unaishi wapi?
Where do you live?
Makamonduli.
Monduli.
Ndio baba.
Mungu atafanya njia, mume wako akikupembeleza usiweke masharti.
Amina baba.
Akikubali uje kanisani. Na ukija kanisani onana na kiongozi yoyote, alafu mpaka nione. Alafu mambo hayo yatakuwa yatakuja kwisha kabisa.
Amina baba. Amina baba.
Wewe jaribu kufikiri ingekuwa ni wewe.
Try to imagine if you were the lady and this happened to you, how will you feel?
Wewe ndio huyu dada umefanyiwa hivi, unajisikiaje? Eh? Eh? Najua shida nyingine angalia kwa mtu tu, lakini ingekuwa kwako.
Some problem, just hear them from other person, but if it happens to you, it is very sad.
Eh?
Toka! Toka!
Wewe ni jini mahaba. Come out!
Your evil spirit, get out!
Toka kwenye kiuno cha mwanamke huyu. Toka jini mahaba.
Get out, the spirit of fornication.
Out!
Spiritual husband, get out!
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Nenda kuzimu.
Go back to hell.
Amen.
Amen.
Flag ya kanisa hii.
Niambie tu kwanza. Unalia nini? Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa wenye mizigo, nami nitawapumzisha. Hajasema njooni nyote wote mnaoomboleza. Njooni hata kama unaumwa, wacha kubeba uchungu. Sawa? Ngoja nikuombea alafu kesho ukapime hiyo pressure. Alafu Jumapili uniambie hapo. Umeelewa?
I pray for you and go and check the high blood pressure.
Kuwa mtu wa furaha. Si unajua Yesu anakupenda?
And then you know how much Jesus loves you?
Si amekusamea dhambi? Dhambi na pressure nini kubwa? Dhambi ni kubwa. Sasa kama anasamee dhambi ambayo ni kubwa, ambayo tungeenda jehanamu milele, sembuse se pressure. Pressure ni kitu kidogo. Ni sasa hivi unafunguliwa hiyo pressure iondoke.
It's a right now that is going to heal you.
Basi inuka. Inuka.
It's enough. Get up.
Uwe mtu wa furaha kuanzia sasa.
You're okay from now on.
Sawa? Usilie tena mwanamke.
Do not cry anymore.
Umeelewa mama? Kesho kapime pressure.
Go tomorrow back to the hospital and check the high blood pressure, and you will see Jesus have already healed you.
Umeelewa? Alafu Jumapili utaniambia. Wengine si vita Mungu. Kwa hiyo usichukie, usijisikie vibaya, jua ni vita. Na Yesu ndio amekuja kupigana vita. Kwa hiyo unapokuja muamini Mungu. Mungu sio wa kufarakanisha. Mungu ni wa kuunganisha familia. Sawa? Hata huyu Mungu atamtetea.
God does not bring conflict.
Atakaa vizuri na utaona mambo yanaenda vizuri.
God likes peace. Therefore, he puts people together.
Kwa hiyo wewe usihuzunike na wala usimtupie maneno.
Don't be sad and don't throw words.
Umeelewa? Ingekuwa wewe uko hivi na yeye yuko kama wewe, sio kitu kizuri. Kwa hiyo anaanza kafunguka kawa kama wewe. Sawa? Sawa. Jesus.
Toka
Mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu. Toka
Mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Out!
Toka
Mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Get out!
Toka
Jesus name.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Come out!
Mtoke.
Out!
Toka.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Nasikiaga moyo na kama una hiti, unapiga. Naona wakati mwingine kama unasikia uzito ndani.
Yeah, kuna heaviness ndani ya moyo kweli.
Kila sana kulia.
Hiyo nguvu iko ndani yako. Come out!
Toka.
Mwanamke ana nguvu ambayo inamdhoofisha mtoto.
The lady has power
Hiyo nguvu ikitoka hapa, mtoto anakuwa na afya njema.
that hits the child.
Come out!
Once she's free, toka.
Kuwa na kuongezeka, kuwa na kuongezeka. Amen.
Grow and increase.
Nasema hiyo nguvu iko hapa kwa huyu mama.
The power is in the mother
Inamnyonya huyu mtoto, haongezeki, hakui.
that is oppressing the child.
Iko hapa.
It is in the mother.
Ni kwa sababu ya wivu tu tutaona, tutaona.
Because of jealousy, they are saying we shall see. Toka! Kwa jina kuu la Yesu. Toka!
You demon. The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Go out!
Toka!
Kuna shida gani?
What is the problem, Mama?
Ni tarehe 23, tarehe 30 ni shida iliyonileta. Mtoto wangu mkubwa niliota anapata hela, lakini anapata hela kwa njia ambayo sio. Nikasikia sauti inaniambia, nilikwambia, nilimwambia Magdalena hukusikia, sasa mpeleke kwa laki. Lakini mimi na shida nyingi humu ndani yangu, kuna kitu waga nikilala kinageuka na mimi, yani mwili unasikia kabisa kwamba kuna kitu kinageuka na mimi, yani
Nini inageuka? Kuna kitu inageuka na wewe ukilala.
She feels something like it's turning in her stomach while she's sleeping.
nikilala saa ingine kwenye kifua nashindwa kupumua vizuri, and everything vya kwangu vyote vimekufa.
And sometimes she can't breathe properly.
Yeah.
Most of her things have died.
Kutoka sasa Mungu ameweka huru wewe pamoja na vijana wako
Amen.
The Lord have set you free, you and your son, and your finances.
na uchumi wenu pia. 1, 2,
1, 2, 3.
Tatizo nini?
What is the problem?
Siwezi kutembea na tumbo linauma.
Eh?
Siwezi kutembea, kunauma tumbo upande huu na upande huu.
She can't walk properly.
Huwezi tembea.
Ndio.
Mguu unauma.
Unauma yote.
Miguu inauma yote.
Ndio.
Na tumbo
She has pain
Na tumbo. Ndio uko naye.
na kiuno
of her both legs
Natoka wapi?
toka King'ori pale Kibaoni.
and the pain of her stomach from both sides.
King'ori. Kwani mtoto atembei? Binti atembei?
Nilipata tu tatizo tu, yani nguvu za giza, yani miguu inauma, mikono, kichwa, tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Imeanza lini? Lini?
From last year.
Na hospitali wakasemaje?
Oh no, October.
Hata ugonjwa hauonekani.
Jesus. Nampenda Yesu.
Do you love Jesus?
Ndio.
Nataka akufungue.
Do you want him to deliver you?
Jesus. Jesus name. Jesus. Jesus mighty name. Kila mahali kiungo chako kilikoshikwa,
Every joint that are being held by the enemy, release the bones, release the knees, release the waist.
achia joint zake, achia mifupa, achia magoti, achia kiuno, achia tumbo.
Toka! Kwa jina kuu la Yesu.
Kutoka juu mpaka kwa mguu.
Eh?
Nimekufa ngazi.
Pande moja. Tangu lini?
Niko na wiki 2.
She have paralysis in the side, the left side.
Simama tu mwanangu, usiogope. Simama tu.
Just stand straight.
Nitazame mimi hapa.
Look at the man of God.
Unajionea huruma.
Don't feel sorry for yourself.
Simama hapa.
Stand right there.
Simama hapa.
Stand right there.
Simama hapa.
Stand right there. Kwa jina kuu la Yesu.
Tembeze pole pole. Shika mkono, tembea pole pole.
Help her walking slowly.
Pole pole.
Amen. Kwa jina kuu la Yesu.
Huwa na dawa ninazotumia tangia 98 appendix ilipasukia tumboni.
Appendix katumbukia.
Ilipasukia tumboni. Baada ya hapo nikawa naishiwa nguvu. Hospitalini wakasema nina ugonjwa unaitwa myasthenia gravis ambao ni ugonjwa ambao hautibiki na nameza dawa kila baada ya masaa 6. Mwili wote unaishiwa nguvu.
Kwa hiyo mwili unakuwaje?
Nakosa nguvu.
Unakosa nguvu kwa sababu ya hiyo tatizo iliyotokea.
She doesn't have strength in
Yani mishipa ile ya fahamu, zile impulses zinazopeleka taarifa kwenye muscles kwangu ni abnormal, huwa nazifanya kuziactivate kwa kutumia dawa.
Kutokea wapi?
Nimetokea Haydom.
Haidom.
Ndio. Ila ni mzaliwa wa Moshi.
Kwa
Jumapili nilikuja hapa nikaabudu hapa, kwa hiyo tangia Jumapili nilimeza dawa asubuhi. Ila kuanzia jana mpaka Jumatatu mpaka leo sijameza dawa.
hiyo mwili hauna nguvu.
Nakosa nguvu tu.
she lacked the strength in her body because of the issue she heard in her brain.
Unaamini Yesu anafungua?
Do you believe that Jesus frees people?
Naamini.
Unataka akufungue?
Do you want him to free you?
Nataka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na uti wa mgongo unauma sana.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila mauti
Every death
iharibike kwa jina.
to be destroyed in Jesus' name. Turn.
Unapotembea unaangalia mwili wako, maana umesema hauna nguvu kabisa. Unatembea unaangalia mwili wako.
As you're walking, please examine yourself to see if the strength is coming back.
Nasikiaje?
How do you feel?
Nasikia vizuri.
Nasikia vizuri.
Feels better, much better.
Endelea kwenda, nenda.
Zile dawa ninazo kwenye begi.
Walk.
Eh?
Naomba uombee zile dawa nisirudie kumeza dawa.
Mimi nakuombea wewe, sijaja kuombea dawa. Wasema nasikia vizuri, mwili ulikuwa una nguvu. Kwa Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ana shida miguu, amevimba, ndiyo hawezi kutembea.
Miguu amevimba. Hospitali wanasemaje?
Wametafuta ugonjwa uonekane,
What does the doctor say?
Ugonjwa uonekane.
They can't see the problem.
ndiyo.
Wamempa dawa.
Ndio alimezunguka tangu mwezi wa 12.
Have they given him medicine?
Amepata dawa.
Alipata dawa lakini ugonjwa uonekane.
Lakini hakuna mabadiliko.
Ndiyo.
Unakaa wapi?
Tunakaa Ngarenaro.
Nganaro.
Ndiyo.
Umeokoka?
Ndiyo.
Jesus name. Unaitwa nani mama?
Kwa jina la Yesu. What is your name?
Eh?
Sabla. Sabla.
Sabla.
Ndio.
Sabla, unasoma? Darasa ngapi mtoto wetu?
Ndiyo.
La tano.
La tano.
Ndio.
Kwa hiyo hujaenda shule kwa sababu miguu inauma?
Ndio.
Unataka nani akuponye?
Yesu.
Yesu akuponye?
You want Jesus to heal me?
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naamuru kila ufalme wa adui
Every kingdom of the enemy,
kwa ajili ya ushuhuda wa utukufu wa neno lako,
for the glory of your name, heal this son right now.
ponye mtoto huyu sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Fanya miguu.
Mfungue, mwachieni huyo. Yani huyo.
Ndio alikuwa anatumia madawa haya.
These are the herbs that you've been taking.
Ndio.
Zinaitwaje hizi dawa?
What is the name?
Pyridostigmine.
Eh?
Pyridostigmine.
Piper.
Zinasaidia nini?
What does it help?
Zile zinasaidia zile impulses zinazopeleka seli kwenye muscles, kufanya muscles ziweze kuwa na nguvu.
So, zikusaidie kuwa na nguvu.
Lakini sio ugonjwa wa kupona, wanasema ni autoimmune disease, kwa hiyo hauwezi kupona, ni kupooza tu.
Oh, za kukusaidia tu.
Ndio. Ni kunipa nguvu tu kidogo, nisipomeza hizi dawa niko na paralyze, nashindwa kutembea kabisa.
Sasa kutoka leo huta paralyze, utakuwa na nguvu, utakuwa mzima.
This is a... From today you will not paralyze. You'll be strengthful.
Sikia mama.
You'll be okay.
Amina.
Sasa hizi dawa kaweke tu kama ushuhuda.
And this
Sawa.
Mwisho wa siku utakuja hapa kwenye ushuhuda.
medicine, just keep it as a testimony.
Sawa.
Ndani ya wiki hii utaona Jumapili ukija hapa kutakuwa na ushuhuda.
Narudi Haydom kwa sababu nitarudi, nitakuja mimi mwenyewe.
Unarudi Haydom, basi utatuma hata ushuhuda wako kwa njia ya simu, alafu utaeleza hali halisi, waambie ndio yule mimi nilikuwa na dawa na askofu akashika hizo dawa nikakuombe. Utakuja mwenyewe.
Ndio.
Haya mama, barikiwe.
Asante sana.
Barikiwe mama, barikiwe mama.
Amen.
Pe Yesu makofi.
Put your hands together for the Lord.
Baba, asante.
Father, thank you.
Jina lako litukuzwe.
May your name be glorified.
Pokea sifa na utukufu.
Receive glory and honor.
Hata kwa wale wanaotufuatilia,
And for those that are watching us,
udhihirisho wa nguvu zako unavyojidhihirisha hapo, ujidhihirishe kwenye nyumba zao, kwenye maisha yao,
review your power as the same way in this place, review it to their homes in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Na kila kifungo kimefunguliwa.
And every bondage, it's been freed.
Amen.
Amen.